Still on the same matter, back to the victims now, and a family in Kiambu town is living in distress after their 26-year-old son, Joseph Kamau, traveled to Moscow, Russia in June 2025 in search of better opportunities and has not been heard from since his arrival. According to his mother, Susan Wanjiru, the last time she spoke to him was the day he confirmed he had landed safely in Moscow, and since then, all communication has gone silent. Kamau, a trained chef who previously worked at a hotel along Thika Road, had reportedly secured what he described as a chef's job with the Russian army, promising better pay than he earned in Kenya. His mother claims he was connected to the opportunity by a woman she never met who facilitated his travel documents and relocation.
Toka siku hiyo sijui kama mtoto wangu ako uhai ama amekufa. Kile ningeomba ni serikali ifanye maneno yao imrudishe hapa, sababu namtaka akiwa hai, akiwa hapa. Alikuwa na agent, lakini huyo agent mi simjui, sikuonana na yeye macho kwa macho. Kamau ndio tu alikuwa wanajuana na yeye.
Hatujui mtoto wetu anaitwa Joseph Kamau wa Amos Ng'ang'a na Susan Wanjiru kama yuko hai, sababu alifanyika kwenda Russia bila na ilikuwa mambo ya haraka haraka, hata hatukujulishwa. Sasa ndio tunashindwa, sababu alienda mwaka jana, sijui mwezi wa sita hivi, hatujui ako aje mahali yuko.
Na kitu hatujai muona, hatujui ako aje mahali yako. Sasa ni jambo ambalo linatutia hofu sisi kama vijana, maana bado pia sisi tunatafuta kazi na hatujui mahali mtu ataangukia, na kama kuna security ya vijana wakienda kutafuta kazi nje, si kama vijana inatutia hofu na inatuweka katika inatupea majukumu magumu ya kutafuta kazi, hujui utaangukia gani kesho.